Ni kwa sababu kuna namna mtu yupo hawezi kujibadilisha mwenyewe. Kuna watu ambao wako kwenye vifungo vya kitabia, maisha ya DHAMBI, mateso ya kila namna. Adui shetani amekamata mawazo yako. Wewe umekuwa mtumwa wa uasherati, umekuwa mtumwa wa zinaa, umekuwa mtumwa wa kufuata mambo ya kidunia. Unajitahidi uache, umeshindwa kwa nguvu zako. Maandiko matakatifu yanasema kwa kitabu cha Zekaria 4:6, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ni Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kukubadilisha. Hata mimi ninayezungumza hapa ninajua kabisa kinachoweza kunipa ujasiri wa kusimama katika maisha ya usafi na utakatifu ni Roho wake aliyoko ndani yangu, ambaye akiwa ndani yako kwa uhalisia akajaa akafurika ndani yako, hauwezi kuenenda katika tamaa, hautaingia katika uharibifu wa DHAMBI, kwa sababu yeye anaitwa ni Roho wa kweli atakayetuingiza katika kweli yote. Kusoma kwenye maandiko ya Yohana Mtakatifu 16:13, Yesu anasema huyo Roho wa kweli atawaingiza katika kweli yote, na tumeona kweli hiyo ni neno la Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako lazima ugeuke kuwa mtu mwingine, kutoka kwenye utumwa wa DHAMBI, kutoka kwenye utumwa wa nguvu za giza? Maandiko yanaonyesha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema, walakini Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana ndipo penye UHURU. Mahali popote Roho Mtakatifu yupo, utumwa huwezi kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu Holy Spirit, the Spirit of freedom, anatuweka huru. Maisha yetu yanakuwa huru. Mawazo yanawaza zinaa wakati wote, mawazo yanawaza uasherati wakati wote, mawazo ya mwanamke au binti ambaye anatamani kuishi maisha ya ushuhuda, anatamani kuishi maisha, anajiona kabisa huyu sio mimi, ninavyoishi ya maisha sio ya kwangu, lakini anashindwa kuishi maisha ambayo anajua haya ndo ya kwangu. Ni kwa sababu amekosa udhihirisho wa Roho wa Mungu kwenye maisha yake. Roho Mtakatifu anapokuja anashuhudia ya kwamba ni kweli Kristo alikufa kwa ajili yako na ameondoa DHAMBI yote, na yeye amekufanya kuwa mwenye haki wa Mungu. Roho Mtakatifu anashuhudia ya kwamba Kristo akiwa ndani yako, mwili wako umekufa kwa habari ya DHAMBI, umekuwa hai kwa ajili ya kutenda haki na kutembea katika matendo mema. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokugeuza na kukubadilisha kuwa mtu mwingine, ni kwa sababu Roho wa Mungu anatusaidia kuwa na mwenendo wa usafi na utakatifu. Sasa ninataka nikuonyeshe shuhuda za waziwazi.